Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almaliki alquddus assalam dhil jalali wal ikram yuhibbu abdahu idha wahadahu wastaqam wa yuhibbu at-ta'ata fi kulli al-'am wa a'adda lilmuttaqina al-jannata dar as-salam wa a'adda lahum ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi ahadi al-anam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa hiya al-urwatu al-wuthqa bila infisam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adam wa khayrun man abada Allah hatta ataahu al-mautu al-hummam. Sallallahu wa alihi wa sallam azka salatin wa atamma salam. Wa radiyallahu an alihi al-athhari al-a'lam wa an sahabatihi al-abrari al-kiram. Amma ba'du, faya ahla al-islam, nalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye kila kitu katika ulimwengu kinaonesha uwezo wake na ufalme wake juu ya viumbe vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake mwenye kumpwekesha na mwenye kuwa na msimamo, na anampenda mja wake mwenye kumtii katika kila wakati. Na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anachukizwa na mja wake ambaye anayetoka katika utiifu na kurudia katika maasi. Na kubali kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Walikuwa watu wema, wanapofanya ibada zao wanazifanya chini ya misingi mitatu. Msingi wa kwanza, almahabba, wanazifanya ibada wakiwa na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wakiyapenda yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yao ni makubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili, wanazifanya ibada wakiwa na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakitumaini kuwa ibada zao haziendi bure, ipo siku watalipwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama msingi wa tatu, baada kumaliza ibada na jitihada na juhudi kubwa, wanaingiwa na hofu: je, hizi ibada zetu zimekubaliwa ama zikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wakijiona kuwa wao ni wenye mapungufu, ni wenye mengi yaliyokuwa yasiyokuwa mazuri, inakuwa ni moja katika sababu za kuzidisha matendo yaliyokuwa mazuri na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Rajab rahimahullah, anasema Ibn Rajab, as-salafu salihu kanu yajtahiduna, watu wema walikuwa wanajitahidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wayamaluna al-amala, na huku wakiyafanya matendo mbalimbali ya kheri.
Wayahrisuna ala itmami, wanajihimiza kuweza kuyakamilisha matendo hayo na kuyafanya katika picha iliyokuwa nzuri zaidi yenye kupendeza. Wa itqanihi, wakiyafanya matendo hayo katika njia iliyokuwa nzuri. Thumma ba'da dhalika yahtamuna liqabuli, kisha baada kumaliza ibada zao wanajihimiza na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah tabarak wa ta'ala aweze kuwapokelea ibada zao. Na ndio maana mmoja katika watu wema ambaye ni Muhayyib ibn al-Warid rahimahullah, alipokuwa anasoma Qur'ani anaipitia kauli ya Allah tabarak wa taala, alishindwa kuvumilia. Thumma talinu juluduhum, hakika watu wema wanapokuwa wanasikia maneno ya Allah au wanasikiliza mawaidha au wanapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, miili yao inasisimka, nyoyo zao zinapatwa na hofu kwa yale maneno, namna anavyolainisha nyoyo zao. Kwa hiyo mtu huyu alipokuwa anasoma aya hii, alipofikia katika kauli ya Allah tabarak wa taala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, fabaka rahimahullah annahu qara'a hadhihi al-ayata fabaka wa qala hadha khalilur rahman yabni bayta ar-rahman biamri ar-rahman wa huwa khaifun alla yuqbal. Huyu ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mmoja katika mitume waliochaguliwa na Allah tabarak wa ta'ala. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu alimpenda Nabii Ibrahim mapenzi yaliyokuwa makubwa, akamfanya kuwa kipenzi chake cha ndani, anaitengeneza nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baita arrahman, yabni baita arrahman, anaitengeneza nyumba yake mwingi wa rehma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Biamri rahmani, kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemwamrisha afanye hayo ni Allah tabarak wa ta'ala. Wa huwa khaifun alla yuqbal, na yeye akimwelekea Allah tabarak wa ta'ala baada ya kumaliza zoezi hilo, akielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akimwomba Mwenyezi Mungu amkubalie ibada yake. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu, kumbukeni kipindi cha Nabiyullah Ibrahim alipokuwa akiinua kuta za nyumba takatifu za msikiti wa Makka akiwa pamoja na kijana wake Ismail. Waliinua mikono yao kwa udhalili wakisema, Rabbana, ewe Mola wetu. Wanainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taqabbal minna, tupokelee ibada yetu hii, innaka anta samiul alim, hakika we Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia, al-alim, na ni mjuzi wa kila jambo. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia ndani ya Qur'ani katika maneno mazito katika sura ya tatu ndani ya Qur'ani, sura ambayo anazungumzia familia iliyokuwa bora, ambayo ni suratu Ali Imran, mke wa mzee huyu aliyekuwa mcha Mungu kabisa, baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwapa mtihani wa kumkosa mtoto, amefikia katika umri wa utu uzima, lakini ya kukata tamaa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuomba Allah tabarak wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamvuta machozi kwa kumfariji, kwa kumpa kile ambacho alichomuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya tumbo lake kusukuma kule, anayatia maneno haya na ahadi hii anaitia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi naiweka nadhiri ya kile ambacho kimo tumboni mwangu, mtoto huyu ninamtoa aweze kuitumikia dini yako na utumikie na aitumikie nyumba yako takatifu ya msikiti wa Palestina. Innaka fataqabbal minni, Mwenyezi Mungu nakuomba unikubalie dua yangu hiyo. Innaka anta samiul alim, hakika we Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali toba za waja wako wanaporejea na dua za waja wako, wewe unawafariji Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu kilichokuwa kibora na kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatusimulia sifa za waja wema Sifa zao namna walivyojisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika wale wanaomcha Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mushfiqun, wenye kumwogopa Allah na wanyenyekevu kabisa. Hakika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea anatusimulia sifa zao, anasema walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, ni wale ambao alama na ishara za Mola wao wanaziamini. Matokeo yanayotokea katika maisha yao wanayapokea kwa moyo mkunjufu, wanaelewa kuwa ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku mja anakuwa chini ya maamrisho ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sifa zao, walladhina hum birabbihim la yushrikun, katika sifa zao wako mbali na kumshirikisha Mola wao, wako mbali na ushirikina. Fashirku fahdharuhu, kaka yangu Muislamu, mzee wangu, ushirikina jiweke nao mbali, kwa sababu ni yale madhambi yanayomwangamiza mtu na kumwingiza mtu katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote ambaye atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina hana msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ittikhadhu niddi lirrahman, ni mtu kumjalia Mwenyezi Mungu mshirika na wasaidizi. Min insanin, anza kuwa mwanadamu au shajarin au mti au jinnin, au akawa ni jini, unampa nafasi na cheo cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'uhu, unaliomba jini hilo, wayarujuhu, na unataraji mazuri kwa hilo jini ukiwa na kitumaini. Thumma yakhafuhu, kisha unaliogopa katika yale ambayo lililokuamrisha. Thumma yuhibbuhu wa yuhibbuhu kama habbati dayani, kisha unalipenda jini hilo na kulitukuza kama jinsi unavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sifa za watu wema wakiwa mbali kabisa na ushirikina, Allah tabarak wa ta'ala anaendelea na simulia alipokuwa anasoma kipenzi chetu mama yetu Ummu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, alipofika katika kauli ya Allah tabarak wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim yurja'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Alipofikia katika aya hii nzito, huyu mwanamama, sikiliza maneno yanamshinda kuendelea kwa sababu moyo wake unalainika kwa kupata maneno matamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamama huyu anamsogelea Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina yu'tuna ma atau, wale ambao wanaozidisha matendo yaliyokuwa mazuri, wanajitolea hali ya kuwa nyoyo zao zinasisimka, miili yao inasisimka, macho yao yanaporomosha machozi. Mtume, ni wale ambao ni wale wamkosea Allah tabarak wa taala, ni wale ambao ni wazinzi, ni wale ambao ni walevi, ni wale ambao ni wavuta bangi. Mwenyezi Mungu, ni wale ambao wasiojistiri. Sikiliza jibu la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akimjibia mke wake Bibi Aisha, alimwambia la yabnata Siddiq, hapana ewe binti wa mkweli, humul ladhina yasumuna, ni wale ambao waliokuwa wanafunga juzi, walikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakifunga saumu, wakifanya ibada za kusimama usiku, wakijitolea kwa wingi, wayakumuna, wanasimama visimamo vya usiku, wayatasaddaquna, wakitoa sadaka kwa wingi, wayakhafuna alla yuqbala minhum, kisha baada kumaliza zoezi zao hizo, ibada zao hizo, wanaingiwa na hofu, je, ibada zetu zimekubaliwa na Allah tabarak wa taala hama zikukubaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia namna watu wema walivyokuwa wakifanya ibada. Anazungumza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman bil amali, kuweni na mjimize kabisa katika kukubaliwa matendo, kujihimiza kuliko kuwa kukubwa kuliko matendo. Fa innahu la yuqbalu al-amalu illa ma'a taqwa, hakika matendo hayakubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yawe pamoja na uchamungu, kwa sababu Allah tabarak wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapokelea na kuwakubalia ibada zao wale ambao ni wacha Mungu. Na ikaja kutoka kwa sahaba mwema wa Mtume Abu Darda, Mwenyezi Mungu amridhie, Qala, anasema la in istayqana anna Allaha taqabbala minni salatan wahidatan ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, laiti nikipata uhakika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanipokelea sala yangu moja tu ni bora kwangu kuliko dunia na vilivyomo. Yaqul Ibn Hajar rahimahullah, anasema Ibn Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu, almu'minu daimul khawfi wal muraqaba, muaminifu wa kweli daima katika maisha yake anaishi chini ya misingi miwili, msingi wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata yaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomkataza, hata yaendea yale ambayo anamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal muraqaba, na huku akizidisha kujichunga pale ambapo nafsi yake inamsukuma katika mabaya, anaiziwia nafsi yake katika mabaya ili asimkosei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yastasghiru amalahu salih, anaona matendo yake yote aliyoyafanya kuwa bado kingaliki madogo. Wayakhsha min saghiri amalihi sayyi, kisha anaogopa kwa yale matendo makubwa, yale makosa aliyomkosea Allah. Wayakhsha min saghiri amalihi sayyi, na anaogopa makosa yake madogo aliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ni moja katika sababu za kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-abdu ma'murun fi ibadati rrahmani fi kulli waqtin wa an, Muislamu na kila mja ameamrishwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati na kila sekonde. Isionekani Ramadhani kuisha eti ndio mwisho wa ibada, bali Ramadhani kuisha ibada zinafanya nini? Zinaendelea. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, anasema al-Hasan, Mwenyezi Mungu amrehemu, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajala duna al-mauti thumma qaraa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kizingiti wala kizingiti hakuweka kipimo eti mtu apumzike, mapumziko baada ya mtu kumaliza eti haya eti apumzike. Hapana, bali lengo letu la sisi kuumbwa ni kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale ambapo tutapoingia ndani ya nini, ndani ya kaburi zetu. Akazungumza Allah Tabarak wa Ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabuduni Mwenyezi Mungu, muabudu Mola wako mpaka pale utapojiwa na kifo. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, jitahidi mwezi wako wa Ramadhani uweze kuwa ufunguo wa miezi yako, uweze kuwa ufunguo wa kheri. Jitahidi mwezi wako mtukufu wa Ramadhani uweze kuwa ufunguo wa kheri katika miezi ya kawaida. Jitahidi mwezi wako wa Ramadhani uweze kuwa kiziwizi cha kukuziwia wewe usendi katika yale ambayo yasiyomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisomo chako cha Qur'ani kiendelee baada ya Ramadhani, ujitahidi kutoa sadaka, visimamo vyako viendelee, ule utukufu wako uliokuwa nao uendelee baada ya nini? Baada ya Ramadhani. Wastamirra ala alkhair, wastamiru ala alkhair, uendelee katika khairi hatta talqa Allah, mpaka utapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anta ala khairin, hali ya kuwa ukiwa katika khairi na ukiwa katika mazuri. Waman ja'ala ayyamahu fi dunya ka ayyamihi li ramadana ja'ala Allahu ayyamahu fil akhirati a'yadan wa afraha, yoyote ambaye atakayeyafanya masiku yake ya duniani kama masiku yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akayapendezesha na kujipamba kwa kuchunga ibada kwa yale mazuri aliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akayaendelesha siku zake zikafanana za Ramadhani na za nje ya Ramadhani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atayafanya masiku yake huyo siku ya Kiyama a'yadan, ni masikukuu, na itakuwa ni furaha na kufanikisha kwake yeye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jichunge sana, kwa kuwa ash-shaytanu harisun ala an yubtila a'malakum, kwa kuwa shaitani anajihimiza sana ili kuharibuni ibada zenu mlizozitenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa an yamhuwa kulla ma fa'altumuhu min alkhair, na anaharakia sana na kukushawisheni ili aweze kuyavuta yote mlioyafanya ya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fattaqullaha ibadallah, mwogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Allah. Hafidhu ala ma amiltum, endeleeni kuyachunga na kuyahifadhi yale ambayo Mliochoka katika mwezi wenu mtukufu wa Ramadhan, min al-a'mali saliha, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema. Watubu ila Allahi min taksirikum wa khataikum, na mtubie kwa Allah ikiwa baadhi yetu tumetereza, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mapungufu na makosa tuliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha yatubu ala man tab, hakika Mwenyezi Mungu anapokea toba ya yule mwenye kurejea na kumtaka Mwenyezi Mungu nini? Msamaha. Qala Ibn Jawzi rahimahullah, ya man waffa Ramadhana ala ahsani halin, ewe ambaye uliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hali iliyokuwa nzuri, ukiwa mja mwema, ukijisogeza karibu na Allah, ukiyaacha yote ambayo Allah tabarak wa taala aliyokukataza. La tataghayyar ba'dahu fi Shawwal, usibadiliki tu baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Shawwali. Elewa kuwa maisha haya dunia ni maisha mafupi, tunaishi hapa na tunapita. Wa inna alladhi lana min qaliliha, na hayo maisha mafupi ambayo tunayo katika hii dunia tumeshamaliza labda miaka 40, labda miaka 30 tumeimaliza. Wallahu a'lamu mata yantahi qaliluna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi anayejua wakati unaobakia katika huyo umri wetu mdogo, katika haya maisha yetu mafupi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Wa mata yunada alaina bil maut, na wakati gani tutaitwa kwa kifo. Wa kun ala yaqinin, wakunu ala yaqini, na muwe na uhakika annakum mulaquhu, kuwa mtakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annakum mayitun, na hakika nyinyi ni maiti. Wa annakum makburun, na hali ya kuwa mtapokufa mtazikwa chini ya udongo. Wa annakum mub'athun, na bila shaka mtafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akikutoweni ndani ya huyo udongo. Wa anna baina yaday rabbina mas'ulun, na mtasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa yote mliotanguliza katika maisha yenu ya dunia. Ayuhal muslimun, enyi watukufu wa Islamu, ittaqullaha haqqa taqwa, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Wa'lamu anna ajsadakum dha'ifa, na mtambue ya kuwa miili yenu hii haiwezi kavumilia moto, ni midhaifu. Ala nari la taqwa, haiwezi kamwe, bali itayayuka ndani ya moto. Wajahidu anfusakum la'allakum tuflihun, mjitahidi kujituma katika khair na kujiziwia kunako mabaya ili muweze kufanikisha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu waf'alu lkhaira la'allakum tuflihun. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakieni msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi al-ghafuri at-tawwab yuhibbu man ata'ahu wa yujzilu lahu ath-thawab wa ashhadu an la ilaha illa al-ghafuru at-tawwab wa ashhadu an la ilaha illa huwa al-ghafuru at-tawwab wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyati wa afdalu ila Allahi man anab wa ala alihi wal ashab. Amma ba'du, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Man kana ya'malu salihati fi Ramadan, yule aliyekuwa anayafanya matendo mazuri Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alisimama ukweli wa kusimama, alitoa akatoa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akajiziwia kunako mabaya. Falyudawam alaiha, basi aendelee kudumu hata baada ya Ramadhani kuondoka, kwa kuwa haki za Allah bado hazijaisha. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume rehma na amani zimwendee, alipoulizwa ni yapi matendo bora, matendo mazuri anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qal, muttafaqun alayhi. Matendo yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yale madogo yenye kuendelea. Turuqul khairati kathira, njia za mambo ya kheri zipo nyingi sana. Wanani ambao watajihimiza kuzifanya kheri hizo? Wa anna abawabaha maftuhatun fa aina dakhilun, milango ya kheri iko wazi, ni wanani watakaoingia katika hiyo milango? Fakhudhuhu ibadallah min kulli ta'atin binasib, chukueni yenyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila aina ya hizo kheri, uweze kuchukua fungu lako. Ikiwa ni kusoma Qur'ani uwe na fungu lako, ikiwa ni kuwatendea wazazi wawili wema uwe na fungu lako, ikiwa ni kutoa sadaka uwe na fungu lako, ikiwa ni kusimama usiku uwe na fungu lako. Isionekani Ramadhani kuisha ibada zote zimefanya nini? Zimesimama. Lilibadati almaqbulati atharun fil iman, ibada yenye kukubaliwa ina athar ndani ya imani. Fa atharuha fil iman, ama athari yake katika imani, wal janan, na ndani ya moyo. Islahu niyya, ni mtu kutakasa nia yake, wa tazkiyatu nufusi, kadhalika mtu kuzisafisha nafsi yake, wattaqwa, na uchamungu, wal ikhlasu, na mtu kuitakasa nia yake na maksudio yake, wal khushu'u lillah, na mtu kuwa mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama athari yake katika viungo, alkafu anil maasi wal muharramati, uchamungu unapokita katika moyo wa mwanadamu unadhihirika hadi katika winje wake, unamziwia kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu amkataza, mambo ya maasi na mambo ya haramu. Utamkuta ni mwenye kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Alamatul qabuli, alama za kuonesha kuwa ibada yako imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya kwanza, athabatu ala taa, ni kuendelea kuwa mtiifu baada Ramadhani kuondoka. Iwapo utarudi katika yale uliokuwemo, hiyo ni alama ya kuonesha kuwa Ramadhani yako wewe umekwenda swata, haikupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna, atakayefanya mazuri Mwenyezi Mungu atamlipa malipo yaliyokuwa mengi sana. Akazidisha baada Ramadhani kuondoka, hakuishia hapo, bali akaendelea visimamo vya usiku, kisomo chake cha Qur'an kikaendelea, yale aliyoyafanya kufuturishana anaendelea, japokuwa kwa udogo, lakini anaendelea. Matendo haya yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya pili ya kuonesha kuwa Ramadhani imekubaliwa, at-taghayyuru al-ahwal ila ahsani halin, ni mtu hali yake kubadilika kuliko gisa alivyokuwa kabla ya mwezi wa nini wa Ramadhani. Mtu kuwa mwema sana, na utamkuta ni mwenye kumlilia Allah tabarak wa taala, namna walivyokuwa maswahaba wanambembeleza Allah tabarak wa taala muda wa miezi misita, an yatakabbala minhum, Mwenyezi Mungu awapokelee nini Ramadhani yao na ibada zao walizozifanya wakiishi kama walivyokuwa wanaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swaumu zinaendelea baada ya Ramadhani kuisha, kwa kuwa swaumu ya sita kwa wale ambao hawajaanza siku yake ya mwanzo ni baada ya Laidi, maana yake tarehe 2 ndio swaumu ya sita inaanza kwa wale ambao inapatikana ndani ya mwezi mzima wa nini wa Shawwal. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu rawahu aljamaa illa al-Bukhari min hadithi Abi Ayyub al-Ansari, min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Hadithi walipokea wote katika wanachuoni wa hadithi isipokuwa al-Imam al-Bukhari, hadithi ya sahaba mwema wa Mtume ambaye ni Abu Ayyub, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Mtume rehma na amani zimwendee, man sama Ramadhana, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafatisha kwa kushindikiza Ramadhani yake kwa saumu ya sita ya mwezi wa Shawwal. Maana yake hii saumu ya sita inapatikana ndani ya mwezi mzima wa nini wa Shawwal. Kwa yule ambaye atakayeweza anaifunga tu katika kumi la mwanzo, anafunga saumu yake ya sita ya Shawwali katika kumi la mwanzo, Atakayependa anafunga saumu yake ya sita katika 10 la pili la mwezi wa Shawwal. Atakayependa anafunga saumu yake ya sita katika 10 la mwisho la mwezi wa nini? Wa Shawwal. Na yule ambaye atakayependa anafunga anafatanisha, na kama utaamua kufunga unaachanisha, kikubwa tu hizo siku zako sita uzifunge ndani ya mwezi wa nini? Wa Shawwal. Hivi kuna watu shaitani alishawavamia. Mtu anakwambia mimi ni Ramadhani tu, kama uweza kufunga mwezi mzima, je, utashindwa kuzifunga siku sita? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii swaumu ina umuhimu mkubwa. Moja, inakuwa ni protection ya mwezi wako mtukufu wa Ramadhani, kasunani rawatib al-ba'diyya. Hii kufunga swaumu ya sita ya mwezi wa Shawwali inakuwa ni kama ile sunna ya ba'diyya, ambazo nani asiyejua umuhimu wa hizi sunna zinazokuwa kabla ya faradhi au baada ya nini ya faradhi, zinakuja kuziba mapungufu na mapengo yaliyopatikana katika ibada yako ya mwezi mtukufu wa nini wa Ramadhan. Wayadullu ala quwwati imanihi, na mtu kufunga saumu ya sita inaonyesha nguvu yake ya imani, namna gani imani yake inamsukuma kuendelea na mazuri. Wa hubbihi lisiyam, na namna gani anavyopenda swaumu, hata baada ya Ramadhani anaendelea nafanya nini? Anaendelea anafunga. Wa annahum yasumu lillah, hakika huyo anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifunga Ramadhani unaandikiwa malipo ya kufunga miezi 10. Unapofunga siku zako sita, siku moja ina malipo sawa na siku 10. Kwa hiyo moja unafunga unaandikiwa malipo ya siku 10, siku zako sita sawasawa na miezi miwili, kwa kuwa miezi miwili na siku ngapi? Zina siku 60. Kwa hiyo mtu anapofunga mwezi wa Ramadhani huandikiwa malipo ya miezi 10. Anaposhindikiza Ramadhani yake kwa saumu ya sita huandikiwa malipo ya mwaka mzima. Anazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, siyamu ramadhana biasharati shuhur, saumu ya Ramadhani malipo yake ni sawa na miezi 10. Wa siyamu siti bishahraini, na saumu ya sita ni sawa na malipo ya miezi miwili. Fadhaka saumu sana, hiyo inaandikiwa malipo ya kufunga nini? Mwaka mzima. Ya Abdallah, jitahidi we mja wa Allah kuweza kujisogeza karibu na nani? Karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kiasi ambacho unachoweza. Qala Ibn Rajab rahimahullah, anasema Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu amrehemu, muawadatu siyami ba'da Ramadhana, mtu kujizoweza swaumu baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Alikuwa ana ada za kufunga saumu za sunna, labda kufunga siku ya Jumatatu, labda kufunga siku ya Alhamisi, siku tatu za bedha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana saiman min ash-shahri, yoyote anayetaka kufunga katika mwezi saumu za sunna, falyasum thalatha albid, basi azifunge siku tatu nyeupe, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15. Haya ni mafunzo aliyotuachia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akiendelea kusema Ibn Rajab, alamatun ala qabuli Ramadhan, ni moja katika alama za kuonesha kuwa Ramadhani yako imekubaliwa, kuendelea na mazuri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna Allaha idha taqabbala amala abdin, hakika Mwenyezi Mungu anapopokea kitendo cha mja, wafaqahu liamalin salihin ba'da, umwezesha baada kile kitendo kushindikiza kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Waman yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, atakayefanya mazuri Mwenyezi Mungu atamlipa malipo yaliyokuwa mengi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ala wasallu ala rasulillah faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan wahidatan salla Allahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'il arba'ah Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر أصحاب النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا خير من تجاوز وعفا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الإسلام. اللهم انصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، وغفرت زلله وإجرامه، ووفقته لطاعتك فاستعد لما أمامه. اللهم ارزقنا استقامة في كل زمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.